Mtekeleze majukumu yenu.
Na mwanamke pia lazima cha kwake unatoa kidogo, kingine unaficha.
Sawa sawa.
Ndio hivyo.
Sawa sawa.
Tunataka tufahamu pia hii imekufikisha
Jamani, hayo sio ya kwangu. Hayo ni hatari. Watu wasije kasema oh, huyo ni Tali.
Mmeshirikiana sura.
Kuficha muhimu.
Tunashirikiana.
Dazu, kuficha ni muhimu.
Tali ndo kasema hivyo kwamba yeye
Kuficha muhimu.
Wasi ndo anasema hapa unakenua meno tu unafurahi.
anachokipata.
Sema ushirikiano hatari na wewe.
Hiyo inawezekana nimempa Dazu siri ambayo alikuwa haijui.
Habari za kujua wetu unatoka huko chote unakiweka mezani.
Haiendi hivyo.
Kwa hiyo pamoja na kuficha yote hayo, sasa hivi imekufikisha wapi kazi yako ya kudesign na vyovyote ambavyo unavifanya?
Wakati
Imenifikisha mbali. Yeah, kwa sababu malengo yangu ni makubwa ya mbele. Kwa hiyo ninavyoficha nawekeza kwa ajili ya hicho kinachokuja.
Aha. Unatarajia yani labda kwa haraka haraka siku moja unatamani umdesignie nani nguo umuone amevaa, licha kwamba tayari kuna kina Wolper hao na wengine wengine, mamisi, baadhi ya mamisi waliopita pita nyuma na hata wengine, unatamani mwingine nani ambaye kabisa siku mdesign nguo useme kabisa yes, ile nguo ni mimi, mkono wangu ule, mawazo yangu yale.
Sikudanganyi Dazu, nasema ukweli. Yaani siku zote huwa I wish nimpate Mheshimiwa Rais. Kwa sababu unajua mavazi yake anavaa ya heshima, mazuri, yani nitamudu.
Na hayana mbwembwe yale.
Japo moja tu. Yani nimtengenezee vazi zuri sana na hata watu wakiona wajue kwamba ile ni mkono wa fulani. Kwa kweli nitafurahi sana.
Utafurahi sana. Hujawahi kujaribu hata kama ukatengeneza? Unajua kuna ile kwamba unatengeneza alafu unasema hii kama ya Mheshimiwa Rais na sisi tukaiga. Maana sasa hivi unajua kuna ile makoti ambayo huwa anapenda kuvaa Mheshimiwa Rais, makubwa yale marefu.
Yes, makubwa yale.
Sasa hivi wanawake tunashona sana, tunavaa. Na hata ukienda kwa fundi unasema nataka koti la Mama Samia. Yaani ndio tunavyoita hivyo, si ndio?
We, sasa hivi kweli?
Of course inaitwa hivyo. Nataka koti la Mama Samia.
Kweli, si kama ile nilikushonea Dazu.
Siniambie kwamba mshamuiga bi mkubwa.
Yeah. Ndio.
Wapo wengi wameshaiga na nishawatengenezea.
Umeona?
Makoti yale.
Na wakifika ndo jina hilo linalotajwa.
Ndio hivyo wanasema. Yaani mtu anakuja anasema nataka koti kama Mama Samia. Kwa hiyo akishaniambia vile mimi najua.
Lakini bado nawe unatamani siku umvalishe yeye.
Natamani sana, yani natamani kweli na I wish. Yeah.